Agano la Kale ni mkusanyiko wa vitabu vya sehemu ya kwanza ya Biblia ya Kikristo inayotumiwa na waumini wa Ukristo duniani kote. Pengine mkusanyiko huu unagawanywa katika makundi kadiri ya mada au mtindo, ikiwa ni pamoja na sheria, historia, ushairi pamoja na unabii, ambayo ni tofauti kiasi na kawaida ya Tanakh ya Uyahudi wa leo. Vitabu vyote vya Agano la Kale viliandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa mujibu wa wanahistoria wa Biblia, vitabu vya Agano la Kale viliandikwa kati ya karne ya 11 kabla ya Kristo na karne ya kwanza kabla ya Kristo. Orodha tofauti za vitabu vya Agano la Kale leo ninavyo kwenye Siri za Biblia. Karibu nikufahamishe kwa undani zaidi. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Tunaanza na mapokeo ya Kikristo. Kuna orodha tofauti za vitabu vya Agano la Kale, hasa kuna matoleo yenye vitabu 39 na kuna matoleo mengine yana vitabu 46. Waprotestanti wengi hukubali kwamba kuna vitabu 39 ambavyo ni sawa na Tanakh ya Wayahudi, lakini Wakatoliki wanakubali vitabu 46, yani hivyo 39 pamoja na 7 vinginevyo ambavyo ni kitabu cha Yuditi, kitabu cha Tobiti, kitabu cha Yoshua bin Sira, kitabu cha Hekima, kitabu cha Wamakabayo wa kwanza pamoja na kitabu cha Wamakabayo wa pili. Halafu pia sehemu za nyongeza, kitabu cha Danieli pamoja na kitabu cha Esther. Lakini baadhi ya Waorthodoksi wana vitabu vingine pia kama vile Esra wa kwanza, yani Esra wa Kiebrania huhesabiwa kama Esra wa pili, lakini pia Wamakabayo na Zaburi 151 kama nyongeza, vinne vya Wamakabayo pamoja na Ufunuo wa Esra na hata vingine pia. Historia ya Biblia ni ya Kiebrania au ya Kigiriki? Asili ya mahesabu haya mawili ni hasa desturi tofauti ndani ya Uyahudi wakati wa Yesu na karne mbili za kwanza, yani kabla ya Kristo. Sasa kanuni ya Biblia ilikuwa haijafungwa wakati ule, hivyo palikuwa na mikusanyiko tofauti kati ya Wayahudi wenye lugha ya Kiebrania au Kiaramu kwa upande mmoja, pamoja na Wayahudi ambao wanatumia lugha ya Kigiriki kwa upande mwingine. Wayahudi wenye lugha ya Kigiriki, yani waliokaa nje ya Palestina, hasa katika nchi mbalimbali za dola la Roma, na kuzidi idadi ya Wayahudi katika Palestina pamoja na Israeli yenyewe, wao walitumia toleo la Kigiriki la Septuaginta. Lakini pia Wakristo wa kwanza walizoea toleo hili hasa kwa sababu lugha ya mawasiliano kati ya Wakristo ilikuwa ni Kigiriki kama lugha ya kimataifa, na ndo sababu Agano Jipya lote limeandikwa kwa Kigiriki. Upande wa Uyahudi, uamuzi kuhusu vitabu vinavyofaa kuhesabiwa kwa sehemu za Biblia ya Kiebrania ilifanywa kati ya mwaka 80 na 135 kabla ya Kristo, ambapo wataalamu Wayahudi waliamua kukubali vitabu vile tu vilivyotunzwa kwa Kiebrania. Hivyo maandiko kadhaa ambayo hayajaandikwa kwa Kiebrania yalifungwa nje. Sababu mojawapo ya uamuzi wao ilikuwa ni kubishana na Wakristo ambao walivitumia. Jumuiya za Kiyahudi zilipokea uamuzi huo, lakini Wakristo waliendelea kutumia Septuaginta iliyotafsiriwa baadaye kwa Kilatini pamoja na lugha zingine za mataifa na za makabila yaliyopokea imani ya Kikristo. Hivyo Biblia ya Wakristo ilikuwa na vitabu vya Septuaginta hadi matengenezo ya kanisa katika karne ya 16. Martin Luther alianza kutafsiri Biblia upya kutoka lugha asilia, akaona achague vitabu vyake, akanyofoa vitabu 7 vya Agano la Kale pamoja na vichache vya Agano Jipya kadiri alivyoviona kuwa na mafundisho sahihi kiimani. Hivyo upande wa Agano la Kale alilingana na Wayahudi na kutofautiana na jinsi ilivyokuwa kawaida katika kanisa Katoliki, ambapo katika mtaguso wa Trento karne ya 16 lilithibitisha matumizi ya vitabu 46 katika Agano la Kale. Tangu Martin Luther, matokeo mengi ya Kiprotestanti huonyesha vitabu vya Agano la Kale kuwa ni 39. Mara nyingine vitabu 7 vya Deuterokanoni vinaongezwa baada ya Agano la Kale kama sehemu pekee, vikiitwa Apokrifa. Kuhusu vitabu vya Agano la Kale, sasa orodha hii inafuata kawaida ya Wakristo walio wengi. Umbo la majina ni ule wa tafsiri ya Biblia, habari njema kwa watu wote. Vitabu 7 vinafuatwa na alama ya DK, ni vile ambavyo huhesabiwa kando na Waprotestanti wengi kama apokrifa, lakini hutazamiwa kama vitabu kamili vya Biblia katika mapokeo ya kanisa Katoliki pamoja na Waorthodoksi wengi. Tuanze na vitabu vya kihistoria. Kuna vitabu 5 vya Torati vinavyoitwa pia ya vitabu vya Musa. Kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu cha kwanza kabisa cha Musa, kitabu cha Kutoka ambacho ni kitabu cha pili cha Musa, kitabu cha Walawi ambacho ni kitabu cha tatu cha Musa, Hesabu kitabu cha nne cha Musa, pamoja na Kumbukumbu la Sheria ama Kumbukumbu la Torati kitabu cha tano cha Musa. Lakini vitabu vingine vya kihistoria ni pamoja na Yoshua, Waamuzi, kitabu cha Ruth, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa pili, Ezra pamoja na Nehemia ambacho ni kitabu cha pili cha Ezra. Na kuna nyongeza ya vile vitabu ambavyo huhesabiwa kando na Waprotestanti kama Apokrifa ambavyo ni pamoja na Tobiti, Judith, Esther, wa Makabayo wa kwanza pamoja na wa Makabayo wa pili. Lakini kuna vitabu vya sheria ama vya hekima kwenye Agano la Kale. Vitabu hivyo ni pamoja na kitabu cha Ayubu, Zaburi, Methali, Mhubiri, Hekima, Yoshua bin Sira pamoja na Maombolezo, yani Maombolezo ya Yeremia. Lakini kuna vitabu vya manabii ikiwa ni pamoja na Isaya, Yeremia, Baruku, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria pamoja na Malaki. Na hizi ni siri za Biblia. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tukufahamishe zaidi historia na yaliyomo katika vitabu mbalimbali vinavyopatikana kwenye Biblia katika Agano la Kale. Mimi naitwa Innocent Mashauri.